Leo kuna kitu ambacho kimetokea na jambo hili ambalo linaendelea kwenye penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni wazi kabisa kwamba penzi hili pengine linaelekea ukingoni, na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiachana mwaka huu, basi itakuwa ni penzi ambalo Diamond Platnumz amedumu nalo kwa muda mrefu sana, kuanzia 2020 pale 2021 hadi sasa hivi ni zaidi ya miaka miwili na nusu. Of course kuna vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz amemfanyia Zuchu hivi karibuni. Kama unakumbuka vizuri, juzi tu hapa ilikuwa ni birthday ya Zuchu, na watu wengi walikuwa wanasema kwamba Zuchu ni kama alikuwa na agwa vile na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu kuna kitu ambacho Zuchu mwenyewe amethibitisha kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz ghafla mambo hayapo sawa. Unajua watu wengi walisema kwamba Diamond Platnumz ni kama analazimishwa kupendwa na Zuchu, yani Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hampendi kabisa Zuchu kwa sasa hivi, na hili jambo moja kwa moja tumeliona. Unajua mtu ambaye anataka muachane kuna visababu ambavyo anavitafuta kila siku na vitu kama hivyo, na ndicho ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Na sasa hivi kuna kitu ambacho Zuchu amekiandika kupitia Instagram, na watu wengi wanasema hapa Zuchu itabidi ukae makini kabisa, kwa sababu huyu mwanaume ni kama anakutafutia sababu muachane na yeye aweze kusonga mbele, lakini pia na wewe uweze ukasonga mbele. Hilo ndio jambo ambalo watu wamegundua kutokana na hii post ya Zuchu ambayo ameandika moja kwa moja. Watu wanampa ushauri Zuchu na kusema kwamba Zuchu, kama vipi mtafute mwanaume mwingine mapema kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz ni kama hakupendi tena. Zuchu kupitia Instagram ameposti picha hii hapa nzuri kabisa ya msanii Diamond Platnumz, ameposti Snapchat of course, na picha hii inamuonesha Diamond Platnumz akiwa nyuma hapa na Zuchu akiwa mbele, wanacheka vizuri kabisa. Lakini hapa chini Zuchu ameandika maneno yafuatayo. Amesema, nimenuniwa mwenzenu, naombeni mniombee msamaha. Yani Zuchu anatuomba sisi wa Tanzania tukamwombee msamaha kwa Diamond Platnumz, lakini anasema kwamba amenuniwa na Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu ameandika. Sasa hatujajua ni sababu gani ambazo zimepelekea Zuchu kununiwa na Diamond Platnumz, lakini tunachojua sisi ni kwamba pengine Diamond Platnumz anatafuta visababu ili aweze kuachana na Zuchu, na Zuchu inakuwa ni ngumu sana kumwacha. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anajua kwamba Zuchu aliachwa mara mbili mara tatu hapo nyuma, lakini anajitahidi sana kujirudi kwa Diamond Platnumz, na hapa hatujajua sasa mwenye kosa ni nani kati ya Zuchu au Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo, Zuchu anasema kwamba amenuniwa. Hivyo sisi wa Tanzania tukamwombea msamaha kwa Diamond Platnumz. Watu wanasema hapa hakuna haja tena ya kumwomba msamaha Diamond Platnumz kwa tabia yake hii. Ni wazi kabisa kwamba anatafuta sababu ili tu aweze kuachana na Zuchu. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa moja kwa moja kupitia Instagram. Unajua Watanzania wengi wamekuwa wakimshauri Zuchu kwamba Zuchu itabidi at least atafute mwanaume wa pembeni, kwa sababu atakuja kuachwa na Diamond Platnumz na atakuja kuumizwa sana asipokuwa makini. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakimshauri Zuchu. Lakini pia hapa watu wanajiuliza ni kitu gani hasa ambacho Zuchu amekifanya na Diamond Platnumz achukie. Unajua juzi tu hapa tumemwona Zuchu akiwa South Africa na Zari na msanii Diamond Platnumz wanakula good time na vitu kama hivyo. Sasa inakuwaje ghafla kabisa Diamond Platnumz apate hasira na kuanza kumnunia Zuchu? Jambo hili unahisi Zuchu amefanyaje, au unahisi ni visababu tu ambavyo Diamond Platnumz amevitafuta ili tu aweze kuachana na Zuchu? Tukutane hapo chini kwa pamoja. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.